Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na napenda kumtakia rehema kipenzi chetu ambacho ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuweza Mwenyezi Mungu kunibariki katika siku ya leo na kunipa afya na kunipa uwezo na kunipa elimu kwa uwezo wake, si kwa ujanja wangu wala kwa nguvu zangu, lakini yeye ameweza kunibariki na ameweza kunipa elimu ambao wengine wajaipata. Lakini mimi napenda kumpongeza na kumshukuru kwa uwezo wake na kwa nguvu zake anazonijalia kwa watu mbalimbali na washughulikia na kuwatibu wenye shida, wenye matatizo. Sema inshallah. Leo mbele yetu kama unavyoangalia huu mti, nadhani kila mtu ataujua na anaufahamu ni mti gani. Mti huu unaitwa ndimu. Sababu ndimu ikizungumzia kuna limawe, kuna ndimu. Sasa huu ni mdimu ambao huko mbele yetu hapa. Sasa leo nataka niwapatie faida yake na kazi yake na shughuli yake, unafanya kazi gani na unasaidia nini. Mti huu kuanzia mizizi, magome mpaka matunda ni dawa nzuri sana. Mti huu ukihisi tumbo linakusumbua au tumbo linakusokota, chukua ndimu zake, katakata, weka kwenye maji au bila kuchanganya na maji, katakata kidogo, chukua maji yake, chuja, kunywa, tumbo litaisha muda huo. Matawi yake, isi kikohozi kinakusumbua, tafuna, kunywa, kikohozi kitaisha haraka na utarudi katika hali yako vizuri. Sasa wewe kama unahisi una UTI inakusumbua, chukua majani haya, chemsha ndani ya siku 7, tumia kunywa na maji yake, tayari UTI itaisha kama inakusumbua. Sasa nataka nikupe maajabu mengine ambayo huyajui. Kama mtu ana matatizo ya majini, mashetani yanamsumbua, yanamhangaisha, njoo chuma matawi yake, toa na magome yake, toa na mizizi yake, yatwange vizuri, yanikia kauka. Dawa hii baada ya kuwa imekauka vizuri na imekamilika kwa ajili ya kufukuza majini mabaya, mashetani, iwe ni uchawi, mtu amepigwa uchawi, huu mti una uwezo wa kutibu mtu aliyelogwa au uchawi. Chemsha, weka kwenye sufuria au kwenye chungu hii dawa. Baada ya kuwa imechemka, dawa hii imekuwa tayari. Chukua matawi ya mapela kama 7, weka mo ndani. Alafu baada ya kuweka, tafuta na michanga ya njia 7, njia panda ambazo zinapita. Chukua michanga ya njia panda, weka kwenye hiyo dawa zako vizuri. Baada ya kuwa umeweka dawa hizo vizuri, sasa zimekamilika kwa ajili ya kumvusha mtu mwenye majini yanamsumbua au yataki kuzungumza. Baada ya kuwa umeshatengeneza na mti huu, baada ya hapo utachukua na mti au dawa inaitwa nkanya. Sasa kanya inaitwa kwa jina la Kisukuma nkanya. Sasa huo mti nitaonyesha kwa sababu na wenyewe nitawaelezea matumizi yake na mambo mengi ya ajabu, utashangaa. Sasa nielezee baadhi ya hivi vitu kama umenielewa, kisha kuwa umetengeneza vizuri dawa zako kumvusha mtu. Lakini inatakiwa awe mtaalamu maalum, ana ujuzi wa elimu ya majini. Usije ukafanya dawa hii ikaleta matatizo, kwa sababu wanaweza wakaja alafu kashindwa kuwapoza au ikashindwa kuwapa utaratibu mzuri namna gani ya kukaa. Usije ukajaribu kama hujui, bora uwasiliane na mimi ili nikupe ushauri mzuri. Usifanye dawa kama hauna utaalamu au wewe sio tabibu mzuri katika swala hilo, basi unione nikupe faida. Lakini ni faida tu nimewatolea baadhi kwamba unaweza ukachukua mti huu kama una matatizo ya kulogwa, chemsha unajivusha, mambo yako hayaendi, chemsha unajivusha na masuala yako yataanza kufunguka na ataanza kwenda vizuri. Shukrani. Inshallah kunihitaji namba zangu za simu 0745382890, 0745382890. Shukrani, nawatakia heri na baraka. Amen.